Zaidi ya wahalifu 10,000 ambao wameweza kushtakiwa na makosa ya robbery with violence tangu 2018, ambao huenda wakaachiliwa huru kwa sababu hii sheria ya robbery with violence ilikuwa tayari imekataliwa in 2016 kama unconstitutional. Yaani mahakama kuu iliweza kutoa uamuzi kwamba hiyo sheria iondolewe kutoka kwa penal code hii ya robbery with violence pamoja pia na attempted robbery with violence. Na wakati huo wa majaji walikuwa wanasema kwamba ni unconstitutional kwa sababu hiyo sheria haijaweza kueleza vizuri the degree, yani vile hiyo robbery with violence inafaa kuangaziwa mahakamani ili yule ambaye ameshtakiwa aweze kujitetea vizuri. Na nilikuwa najaribu sana kuelewa ni kwa nini hao majaji walifanya uamuzi wa kusema.